Mpenzi msikilizaji wa Yusuf Anton, tunaenda sambamba na simulizi yetu ya Namtaka Mwanangu. Ikiwa leo tunaenda kuingia katika sehemu ya tatu, mwandishi ni Yusuf Anton. Sehemu ya tatu ilipoishia katika sehemu ya pili, ni pale ambapo Mama Abdalla alizidi kumng'ang'ania Mzee Abduli kwa kumkaba kolomeo. Tunaendelea na sehemu ya leo ambayo ni sehemu ya tatu, twende sambamba. Mzee Abduli alikaribia kukata roho kwa jinsi alivyotumbua macho yake, na wala mke wake hakujali kabisa kuhusu hilo. Mke Mzee Abduli huyo hataki ujinga, mkaba mume wake wala hajali. Mzee Abduli amekuwa akipokea kichapo cha mara kwa mara kutoka kwa mke wake, hali iliyopelekea mzee huyo kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Mzee Abduli alilazwa kwenye chumba cha magonjwa mahututi, wagonjwa mahututi mara nyingi kutokana na kipigo cha mbwa mwizi, tunaweza kusema hivyo kama tu mtu anavyosema, anachopata kutoka kwa mke wake. Licha ya kipigo kikali, Mzee Abduli bado alizidi kumpenda mke wake kwa dhati, jambo lililopelekea baadhi ya majirani kuhisi huenda amelishwa limbwata. Yaani licha kwamba anapigwa kila siku na mke wake, analazwa ICU, lakini bado anazidisha upendo kwa nani? Kwa mke wake. Unajua tena Waswahili, Mzee Abduli kalishwa limbwata. Je, ni kweli? Tutajua, hebu twende mbele tuone kitatokea nini, kama ni kweli au sio kweli, tutajua huko huko. Sehemu ya tatu ikiendelea, naitwa Yusuf Anton, mwandishi wa simulizi ya Abdalla. Alitimua mbio bila kuangalia nyuma, huku Mrisho akimfuata kwa kasi ya kimbunga. Jambo lilomshangaza Mrisho na hata Abdalla mwenyewe ni jinsi mtoto huyo wa miaka 4 alivyopata nguvu ya kukimbia kwa kiasi ambacho sio cha mchezo mchezo. Yaani Abdalla alikimbia kwa kasi kubwa sana, kasi ya kimbunga, eh? Na huenda ni kutokana na hatari iliyokuwa mbele yake. Wanasema kwamba mtu akiwa na hatari, yani unaweza kufukuza hata sema mbona nadhani hapa siwezi nikapita, ukashangaa umepita. Sasa baada ya hatari unasema bana, hapa mimi nilipitaje? Unaanza kushangaa mwenyewe. Kwa hiyo ndicho kilichomkuta nani? Mtoto Abdalla. Yani baada ya kufukuzwa na Mrisho, bwana Mrisho, mtoto alikimbia mbio za ajabu. Unaweza hata Mrisho mwenyewe alishangaa, huyu mtoto mdogo mbio hizi kazitoa wapi? Mrisho aliteleza baada ya kuyakanyaga maganda ya ndizi. Yaani kulikuwa na ganda la ndizi lilikuwa limetupa chini na wapita njia, unaona. Sasa baada ya kwamba limetupa chini pale, mtu anamfukuza nani? Mtoto Abdalla akawa amelikanyaga ile ganda. Alijikuta anaanguka chini bila kutaka. Mtu mzima akadhalilika, mambo kukimbizana na watoto, sasa ndo hasara zake hizo wazee. Kutokana na umbile kubwa pamoja na uzito uliokithiri, Mrisho alisababisha kifo cha nyoka aliyekuwa amejikunja pembezoni mwa njia akifurahia upepo mzuri uliokuwa unapuliza usiku huo. Yaani Mrisho alikuwa ni mzito. Yaani kamwangukia nyoka, itakuwa imemwangukia kichwani, nyoka akakata roho. Imagine saa kuangukia unaamka kweli. Nyoka alikata roho baada ya kuangukiwa na kitu kizito ambacho katika pumzi zake za mwisho alikuja kugundua kuwa aliangukiwa na binadamu. Baada ya kujitutumua na kufumbua jicho na kumwona Mrisho kabla ya kufumbua tena jicho lake na kupoteza uhai. Yaani nyoka alipoangukiwa akajua akapigwa na kitu kizito. Hakuamini macho yake, nyoka alifungua jicho na kumwona binadamu mzee Mrisho na amemtoa uhai. Rest in peace nyoka. Cheza mzee Mrisho Abdalla. Ya tuna pamoja na simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya tatu, mpenzi msikilizaji wa Yusuf Anthony Stories. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Yusuf Anthony TV. Pia Instagram kuna channel yetu ya Yusuf Anthony Updates. No, not Instagram, Telegram kumradhi. Instagram tunapatikana kama Yusuf Anthony 1, yani Yusuf Anthony afu kuna kamoja pale mbele, unaona. Alafu Facebook ni Yusuf Anthony. Pia WhatsApp group yetu imebadilisha jina kutoka nani ilikuwa ni Yusuf Anthony Stories. Sasa hivi inafahamika kama Stories and Vibes. Twende pamoja. Abdalla baada ya kusikia kishindo kikali kilichosababisha mipasuko midogo katika ardhi, aligeuka nyuma ili aone kilichotokea. Sasa kipindi anakimbia, maana alisikia kama kitu kizito kimepasuka. Yaani alikuwa anakimbia anaona ardhi inatoa nyufa nyufa kama nyufa za ukutani. Ikabidi ageuke, nini kimetokea?
Bwana mtoto yule Abdalla aligeuka nyuma ili aone kilichotokea. Hapo ndipo alipomuona Mrisho akiwa chini hoi bin Taban. Baada ya kumuona Mrisho akiwa chini, Abdalla alikimbilia kwenye jengo moja lililokuwa halijakamilika ujenzi wake na kujifichama. Hapa alitumia akili kidogo, maana angeweza kukimbia afu ni usiku, sijui angeenda wapi mtoto wa watu. Kwa baada ya kumuona mzee Mrisho kaanguka chini, akaamua akimbilie wapi? Kwenye jengo ambalo lilikuwa karibu naye afu lilikuwa hajakamilisha ujenzi wake. Kaenda kujificha. Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya tatu. Mzee Abduli baada ya kuona kwa mke wake hakuwa na mpango wa kumwachilia, aliamua kujifanya kama aliyekufa ili kunusuru roho yake iliyokuwa ikinyemelewa na Israeli mtoa roho. Sasa hapa tumerudi upande ule wa Mzee Abduli na mke wake. Tunatoka hapa kwa Abdalla na bwana Mrisho ambapo ni Vangati wanafukuzana. Mrisho kaangukia nyoka hadi kafa. Abdalla akimbilia kwenye nyumba jengo ambalo haijakamilika akajificha. Huku mzee Abduli na mke wake ndio kipigo kinatembezwa hapo. Kwa mzee Abduli kaamua kujifanya amekufa ili maana nusuru maisha yake. Atafanikiwa kweli? Mke wake ataendelea kumkaba. Tena pamoja. Mzee huyo alianza kurusharusha mikono mfano wa mtu aliyekuwa anakata roho. Kwa hakika jambo hilo lilimsaidia, maana Mama Abdalla alishikwa na hofu kidogo na kuhisi huenda mzee Abduli alikuwa amekufa kweli. Kumbe jamaa kafikiria mke wake kaogopa bwana. Kwa hakika jambo hilo lilimsaidia, maana Mama Abdalla alishikwa na hofu kidogo na kuhisi huenda mzee Abduli alikuwa anakufa kweli. Kwa baada ya kumwona akitupatupa mikono, mke wake kaamua fanyaje? Kumwachia. Unaona wapo hapo kwa haraka Mama Abdalla alimwachia mzee Abduli na kusimama pembeni huku akimtazama kwa wasiwasi mkubwa. Baada ya kuona ameachiwa, mzee Abduli aliacha kutupatupa mikono yake na kutulia tuli kama maji kwenye mtungi. Naweza kusema hivyo, kutulia tuli mfano wa mtu aliyekata roho. Mama Abdalla alihisi kuchanganyikiwa na kujutia kitendo alichokifanya kwa kuwa alijua tayari mzee Abduli alikwisha iaga dunia. Mzee Abduli alifumbua macho yake bila Mama Abdalla kuona. Mzee huyo alifurahia moyoni baada ya kumwona mwanamama huyo akiwa anachanganyikiwa. Zingine bwana, kama mke wake amechanganyika vile kaua. Jamaa anafurahia moyoni, kumbe napendwa, napendwa, utakufa mzee, shauri yako. Akiwa juu la kufanya, Mama Abdalla alikimbilia chumbani kwake huku akiwa analia. Kajua ameondoka, kaenda kulia huko chumbani. Baada ya kufika chumbani alikaa kitandani na kuhisi kitanda ni cha moto. Yaani baada ya kukaa akahisi makalio yanawaka moto. Kainuka na kutoka mbio kuelekea chumbani kwa mwanae. Mama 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 mama. Kaenda kwenye chumba cha Abdalla. Na Abdalla yuko wapi? Anakimbizwa na bwana Mrisho. Mama yake anajua yupo chumbani. Mama mama, mzee Abdul unalo. Mama Abdalla alishikwa na mshtuko mkubwa baada ya kukuta mwanae Abdalla hakuwepo chumbani. Alihisi mwili wake wote ukifa ganzi. Alijaribu kumwita Abdalla lakini sauti haikutoka kutokana na kihoro cha kuwa nacho kwa muda huo. Yaani alikuwa na hofu kubwa, akishindwa afanye nini wala atende nini, maskini wa Mungu. Kwa aliamua hadi kumwita Abdalla, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa anaogopa, sauti yake haikuweza kutoka. Je, nini kitafuatia? Nini kitafuata? Usikose mwendelezo wake katika sehemu ya 4 itaendelea. WhatsApp